Bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, natumai mzima. Naitwa Mari Yambo. Wakazi wa Baringo wamekuwa na wakati mgumu, hususan maeneo ya Tungel Bay ambapo kumekuwa na mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na uharibifu wa mali ya thamani nyingi. Ni hali ambayo inatarajiwa kuendelea hadi siku ya Jumatatu kulingana na idara ya hali ya hewa. Kwa hivyo wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua madhubuti. Ni hali ambayo pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya Laikipia, Nyandarua, Samburu, Uasin Gishu na vile vile Elgeyo Marakwet. Hata hivyo, kesho asubuhi tutaona kupungua kwa hali ya mvua katika maeneo mengi isipokuwa katika sehemu za Lodwar ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Hapa Nairobi hali itakuwa ni ya mawingu na vipindi vya jua, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani na pia magharibi mwa nchi tutarajie kuwepo kwa hali ya vipindi vya jua nyakati za asubuhi. Mchana nao utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, hususan sehemu za Baringo, maeneo ya Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu na vile vile katika maeneo ya Kericho, Nakuru na vile vile Kitale. Hapa Nairobi tutaendelea tu na hali ya mawingu, ilhali katika sehemu za ukanda wa pwani hadi kaskazini mashariki mwa nchi tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua. Hali ya joto ni kwamba vitafikia nyuzi 24 hapa Nairobi, 33 katika maeneo ya Mandera. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Alamsiki.